Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada za kheri Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiwa ndani ya mwendelezo wa kitabu wa marisala Ihdhar min alqimari bikulli suwarihi cha Sheikh Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id Raslan hafidhahullah, tupo katika mlango wa kuelezea na kutoa maelezo kuhusu kamari. Yani kamari ni nini? Sababu tushasoma nyuma milango miwili, tushasoma kwenye milango hiyo maana ya madhambi makubwa, kadhalika tukasoma kwamba kujiepusha na hayo madhambi makubwa ni miongoni mwa sifa za watendao mema. Sasa mlango huu utakuwa ni maana alqimari au almaisir. Maana alqimari au almaisir. Sheikh anasema laibul qimari huwa almaisiru, kucheza kamari ndiyo almaisir, ndiyo hiyo hiyo kamari. Wa huwa ma yakunu min tarafaini fi naw'in ma min as-sibaqi, nayo ni ile inayokuwa kwenye pande mbili, na maana kwamba kunakuwa na washindanaji wa sampuli mbili kwenye pande mbili, fi naw'in ma, kwenye aina fulani, min as-sibaqi, katika kushindana. Kwa hiyo kunapatikana pande mbili, ima kila mmoja anatafuta natija, na kwa kila mmoja kufanya sampuli ambayo itaelezewa mbele. Ila kwanza la kushika lapatikana kwenye pande mbili, kwa maana kunatokea washindanaji wawili ila mwanzo. Dhalika, na hilo, bi an yaqula ahadul mutasabiqaini lisahibihi, bi an yaqula ahadul mutasabiqaini lisahibihi, ni kusema moja ya wenye kushindana kati ya hao wawili, lisahibihi, kumwambia mwenzake. Wao si wapo wawili, kwa hiyo mmoja aseme kumwambia mwenzake, in sabaqtuka fali kadha au fali ya kadha, nikikushinda mimi basi nina mimi kitu fulani. Wa in sabaqtani falaka kadha, na ukinishinda basi utakuwa una wewe jambo fulani. Kwa maana wakaekeana namna hii, wakaekeana mfumo huu kwenye kushindana kwao. Huyu mmoja akamwambia kwamba ukinishinda una hiki, na yeye pia akamwambia kwamba na mimi nikikushinda nina hiki. Kwa hiyo mfumo wao ukawa upo katika picha ama sura hii, upo katika picha ama sura hii. Lakini haya ni ya kuzingatia, kwa sababu hizi sura kwa watu wengi hudhihiri na min haythu la yash'urun au min haythu la ya'lamun, hudhihiri wazi wazi na wao wakaziingia ndani pasi na kujali. Na baada ya hapa Sheikh Allah mhifadhi akanukuu maneno ya al-Imam As-Sa'di au As-Sa'di rahimahullah, akasema qala As-Sa'di rahimahullah, hapa ni kwenye tafsiri yake ya Qur'ani, amesema ya kwamba al-Imam Sa'di al-maisiru qamari huwa kullu al-mughalabati allati yakunu fiha 'iwadun min at-tarafayn min an-nardi wash-shatranji. Anasema Sheikh ni kila kamari, ni kila aina ya kushindana, kila aina ya kushindana Ambayo ndani yake kuna kuwa na badali. Mfano watoa 1000 wewe, mwisho wa siku kwenye kushindana kwako watarajia kuwe na nini? Kuwe na kupata badali ya hilo. Mfano kama 1000 upate 1200, 1500, namna kama hiyo. Na kukawa kuna mwenzako kwenye huo mchezo ambao wewe unaocheza, yeye pia ana dhumuni kama la kwako, ana lengo kama la kwako. Pengine yeye anakupa 500, lakini lengo ukiikosa hiyo 500 apate yeye 1500. Mfano wewe umekwenda na 1000, yeye anakuwekea 500, hii 500 kama ya kiingilio mfano. Ila ukumbuke ukifeli kwenye huo musabaka wako waikosa hiyo 500 na yeye anapata 1500. Kwa hiyo kila mmoja ana lengo la kumshinda mwenzake, ana lengo hilo. Kwa hiyo ni kila kushindana ambako ndani yake kuna badali minatarafaini, tena badali hizo kwa sampuli mbili za watu, ina maana kwa ncha mbili, ikawa kuna huyu na huyu. Minan nardi, akaanza kutaja an-nardu. An-nardu ni aina ya mwanzo katika aina za uchezaji wa kamari. Na an-nardu ukiangalia kwenye kamusi yaelekea kwenye drafti, yaelekea kwenye drafti, na tutatoa maelezo mafupi kuhusu hilo. Ni kama mfano wa drafti, lakini sampuli zake kunapatikana ndani yake kete, kete ambazo zina mfumo tofauti tofauti, kete hizo, na hizo kete zinakuwa na rangi tofauti tofauti kadhalika. Na si hivyo tu, wewe unapotoa pesa ya kiingilio ndani ya huo mchezo unakuwa umewekeza kiasi chako cha kushinda ukipate kupitia kete fulani. Kwa hiyo ile kete ile ikitokeza kwenye daira ya kushinda, maeneo ya ushindi, inakuwa kile kiasi umekipata, wa ila inakuwa umeshindwa wewe. Kwa hiyo hiyo ni an-nardu kwa upande wa ufupi tu, lakini yafanana mpaka na draft nalo pia laingia, hata kama hamtokeana kitu, lakini katika masala ya lagha pia michezo hiyo ya kupoteza muda na michezo ya kipumbao. Ama kwenye ashataranji nayo, ashataranji ni mchezo ambao na huu pamoja na kwamba ni kamari, ila hawachezi watu wote, kwa sababu ni mchezo ambao una gharama sana kucheza matajiri. Mchezo huu ni mchezo ambao nao una mfumo na mithili kama ya drafti, tena uchezaji wake ni kama drafti vile vile, tofauti ni kwenye upande wa zile kete zake zile, mfumo wa kete ulivyopangiliwa na namna ya kete zilivyo, ndiyo kumetokea tofauti. Kwa sababu gani? Kwanza kete zake zinakuwa zina muonekano wa kifahari, muonekano wa kwamba hizi kete si za kawaida, kwa sababu drafti watu huweka hata vifunikio vya soda, ila kule wanaweka kete ambazo zimetengenezwa kwa thamani sana na zinakaa na mfumo wa kama vijiti vilivyosimama na vinakuwa na rangi tofauti tofauti, ila sehemu ya kuwekewa ni drafti tamaman vile vile, na zinazidiana urefu, kuna refu, kuna fupi, kadhalika kuna nene, kuna nyembamba, na hivyo hivyo kuna nyeupe na nyeusi. Hivyo ndio zinavyokuwa namna ya mchezo huu wa ashataranji, na hucheza sana matajiri. Pengine huenda akacheza mchezo mmoja akashinda mabilioni ya mapesa akamshinda mwenzake, mchezo mmoja tu, jinsi ulivyokuwa mchezo huu. Kwa hiyo sura zake zipo kama hivyo mimbabil mithal, lakini kwa sababu ikiwa mtu akitokea mathalan, Allah akiwa kama hifadhi ya michezo kama haya, inakuwa ni ngumu kuyafahamu kiharaka haraka. Wa kullu mughalabatin qawliyatin au fi'liyatin bi'iwadin, na kila kushindana kokote kule kwa kikauli au kwa kivitendo, lakini kwa badali, siwa musabaqati alkhayli walibili wasihami, fa innaha mubahatun likauniha mu'inatan ala aljihadi falihadha rakhasa fiha ash-shari'u. Asema na kula kushindana ambako ni kwa kikauli ama kwa kivitendo kwa badali. Asema ukitoa Sasa vyote ni haramu isipokuwa ukitoa kushindana kwa farasi au kushindana kwa ngamia au kushindana kwa mikuki, namna ya kulenga shabaha zile. Fa innaha mubahatun, kwa sababu hivyo ni mubaha, vinafaa, si haramu. Hivyo vinafaa, sio haramu. Likauniha, kwa kule kuwa kwake, muinatan ala aljihadi, ni venye kusaidia juu ya kupigana jihadi. Falihadha rakhasa fiha shari'u, na kwa ajili hiyo wameruhusu au karuhusu kupitia mambo hayo mweka sheria, kama Allah alivyosema wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl, na ayat mbalimbali ambazo zaonesha juu ya ufaaji wa kushindana kwa farasi ama ngamia, kwa sababu inakuwa na dhumuni hilo, linakuwa ni dhumuni la kukuza wapiganaji mahiri katika njia ya Allah. Lakini kadhalika tufahamu jambo moja, ili limewekwa kwa dhumuni hilo, ukilifanya kwa lisilokuwa dhumuni hilo, wafanya mazoezi ili uwe mahiri kwenye kuiba, lao sio kasema ni mubaha, kwa sababu hayo mazoezi ni wasila wa jambo la haramu, itakuwa pia hayo mazoezi nayo ni haramun min babil wasila la min babil maqasid. Hunaka farqun baina alqimari wal maisir. Sheikh akaendelea na akasema kwamba kuna tofauti baina ya kamari, kwa maana tamko la kamari na tamko la almaisir. Wa ra'yul jumhuri anna almaisira muradifun lilqimari, na rai ya jumhurul ulama wao wanaona kwamba almaisir, tamko almaisir ni muradif ya tamko alqimar. Katika lugha ya Kiarabu ukiambiwa tamko hili ni muradif ya hili, kwa maana yameendana kwenye upande wa maana na yametofautiana kwenye upande wa matamko. Ina maana kama mfano tamko tofauti lakini kitu ni kimoja. Mfano ukiambiwa mfano laithun ni muradifu ya asadun, yametofautiana kwenye upande wa matamko lakini maana ni moja, simba ni simba tu. Au irbabun, au mathalan dirghamun, au qaswara, au hafsun, na matamko mbalimbali ambayo ni majina ya simba. Haya majina haya ni muradifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yamefanana kwenye upande wa maana, kinachokusudiwa ni kitu kimoja, ila kwenye upande wa matamko kuna tofauti. Walaysa bainahuma thamma tafarqun. Sheikh anasema na kuna kwa maana jumhurul ulama wameona kwamba hakuna huku kwenye matamko hayo tofauti yoyote. Wanuqila an ibn Umar wa ibn Abbas radiyallahu anhum, na kumenukuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Abbas, Allah waridhie wote, annahuma kana yaqulani, kwamba wawili hao walikuwa wakisema almaisiru huwa alqimaru, kwamba almaisir ndiyo hiyo hiyo kamari. Kwa hiyo hawa wao hawakutofautisha baina ya almaisir na baina ya alqimar, ijapokuwa kuna baadhi ya wanachuoni na jumhurul ulama inaona hivyo kwamba almaisir ni muradif ya qimar, kwa maana kwa matamko yao ni tofauti, ila dhumuni ni moja, dhumuni ni moja. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar, Allah waridhie wao na wazazi wao, wao walikuwa wakisema kwamba kamari ni hiyo hiyo almaisir, alqimar ni hiyo hiyo almaisir. Kisha min ahli alilmi man ja'ala alqimara a'amma, kuna katika ahli alilmi walioijalia kamari au tamko kamari ni a'ammu, kwa maana ni lenye kuenea, ni lenye kuenea. Li'annahu yutlaqu ala kulli mughalabatin wa mukhataratin taqa'u baina ithnaini, kwa sababu tamko hilo huachiliwa na hutumiwa kwenye kila namna ya kushindana. Kuna mughalaba kisha kuna mukhatara. Mukhatara ni katika sampuli za mughalaba, ila sio kila mughalaba ni mukhatara, kwa sababu mfano wale wanaoshindana wakaleta musabaka kwenye upande wa kuambiwa kwamba wewe ruka gorofa hili mpaka hili, hii ni mughalaba na ni mukhatara, sababu ukikosea unaingia katika hatari, unaidhuru nafsi yako. Kwa hiyo huachiliwa tamko hilo kwenye kila namna ya kushindana Na kila namna ya mchezo wa kuhatarisha nafsi yako ambao hutokea na hutuka mchezo huo baina ya watu wawili. Wajaala almaisira akhassa minhu, na kuna baadhi ya wanachuoni waliojalia kwamba almaisir kwamba ni akhas, hii almaisir haienei. Kwa hiyo almaisir huja kuelezea kitu fulani maalumu, ila alqimar huja kuelezea namna zote za mughalabat na mukhatarat, kwa maana michezo yote ya hatari na michezo yote ya kushindana. Kwa hiyo wanachuoni wapo baadhi waliona kwamba huachiliwa tamko la kuyakusudia yote hayo kwa maana ya alqimar, kwa maana ya alqimar. Ila ukikusudia namna fulani ya mchezo wa kamari maalumu, kwa hiyo utatumia tamko la almaisir. Kuna wale wanachuoni waliona hivyo. Wa minhum, na kuna katika wanachuoni man akasa, waliogeuza. Waliogeuza vipi? Waliosema kwamba almaisir ni aamu na alqimaru ni akhassu. Faja'ala almaisir a'amma, wapo waliojalia kwamba almaisir ni aamu, kwa maana vice versa ya yaliyotangulia nyuma. Fahuwa kullu mukhataratin wa mughalabatin ala rihanin au muamalatin wa nahwiha. Kwa hiyo wakajalia kwamba almaisir ni kila mchezo wa hatari au kila mchezo hatarishi na kila mchezo ambao ni wa kushindana, ala rihani, juu ya rehani, kwa maana kila mmoja akaweka kitu fulani kitu fulani, ila kila ambaye anatoa hana dhumuni la kushindwa, ana dhumuni yeye ashinde, au muamalatin wa nahwiha, au muamala fulani na mfano wake, kwa maana watu wacheza mchezo fulani lengo washinde. Hata hizi ligi hizi za mipira, na hapa pia tutaje hizi ligi za mipira, kulluha haramun shina am abaina, hizi ligi zote hizi, kwa sababu kwanza kupatikana kushindana kwenye janib mbili, kutokea timu na timu, pia kadhalika wao hutoa kiasi cha kiingilio na kila mmoja hutaka badali ya kiingilio chake. Sasa hii si kamari, si kamari, la wallah, hii ni kamari, hii ni kamari. Wa amma alqimaru fa akhassu, ama kamari ni akhassu, kuna wanachuoni waliojalia hivyo. Fayakunu mukhataratan wa mughalabatan ala mali, inakuwa ni mukhatara, ule mchezo wa hatarishi fulani na mchezo wa kushindana kwa namna fulani, lakini kwenye mali tu. Kwa hiyo wakasema kama kamari ni akhasu, kwa sababu kamari yahusiana na mali tu. Kwa hiyo hii ni kauli ya pili. Falmaisiru a'ammu ja'alahu ba'du ahli alilmi, kwa maana kwamba almaisir, tamko almaisir hili ni a'ammu, ni lenye kuenea zaidi, wamejalia hilo baadhi ya ahlul ilmi. Na almaisir nini? Kullu mukhataratin wa mughalabatin ala rihanin au muamalatin wa nahwiha. Anasema ni kila aina fulani ya mukhatara. Tumesema michezo ya hatari, na hii ipo mingi sana, kwamba watu washindanishwa kutoka hapa mpaka sehemu fulani mathalan, au masafa fulani ya hatua, jengo na jengo ruka, au pengine hapo wakamba yeye ataambua jirushe yeye kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani, na hali ya kuwa yeye kaingia kwenye hii musabaka au sampuli hii ya kushindana, na atarajia lengo fulani, ana iwadh ama badali ambayo yeye anaitarajia, na haingii peke yake, kuna mwenzake naye anaingia, anakuwa na dhumuni kama hili, anakuwa na dhumuni kama hili. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokuwa mukhataratin, kila namna ya mchezo wa hatari, kadhalika wa mughalabatin, na kila aina ya mchezo wa kushindana. Na kwa Tanga hii inataja kuwa mchezo ambao waingia kwenye hilo ni dugudugu. Kwa hiyo Tanga lafahamika kwa mchezo wa dugudugu, pia ni katika kamari dugudugu, na huchezwa sana katika ayadi, maidi. Watu hukusanyika na wakacheza huu mchezo, hasa hasa katika maidi. Yote ni katika michezo ya haramu. Na kuna mchezo wa underground, unapoa kitu kama tairi fulani hivi unarusha, likiishia kwenye kitu fulani, likiishia kwenye kitu fulani, inakuwa wewe kile kilichoishiliwa juu yake kama ni biskuti unakipata. Ila wakati huo hii underground wewe unapewa kwa pesa, huchukui bure. Na kadhalika ambaye anakupa underground dhumuni lake yeye usipate, kwa hiyo unataka upate na yeye anataka usipate, kwa hiyo mnashindana.
Lakini nyote mna badali mnaihitajia. Badali yako wewe ni kuwa ushinde upate kile kitu, badali ya mwenzako ni kuwa yeye anatarajia ushindwe ili hii pesa ya kuchukua hii underground iende kwake yeye bure. Hii ni kamari, hii ni kamari. Kwa hiyo hii ndio sura ambayo inavyokuwa, au ndio mfumo ambavyo unavyokuwa kwenye upande huo. Lakini ala rihani, kwa rehani fulani, ndio maana kwamba wewe unatoa na yeye anatoa, mnaekeza kitu, au muamalatin, au muamala fulani, kwamba tufanye kazi fulani, mfumo fulani ikawa, lakini lengo lenu lote nyote wawili, kila mmoja amshinde mwenzake apate yeye. Wanahwiha, na mfano wake, wanahwiha, na mfano wake. Alqimaru, na kamari. Sasa baadhi ya wanachuoni wamesema hivi, mukhataratun wa mughalabatun ala malin faqat, ni kule kucheza mchezo wa hatari na kule kucheza mchezo wa kushindana, lakini kwenye mali tu. Kwa hiyo kuna ikhtilafu za wanachuoni kwenye hili, ila kauli ambayo ni arjah na elekea kwenye rujhan ni kuwa almaisir ndiyo ambayo ni aamu kuliko alqimar. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha kamari kwa sampuli zake zote kwa kutumia neno almaisir, almaisir, na hakutumia neno alqimar. Kwa hiyo kwa maana kwamba almaisir ni aamu zaidi na ni ashmalu na ni ajma'u kuliko alqimar. Na ukisema kwamba almaisir ni akhas, yahusiana na kamari maalum, sasa sisi tutakuuliza, ina maana kuna kamari ambazo zafaa? Kwa sababu Allah hakutumia tamko alqimar, innamal khamru walqimaru, alisema walmaisir, hakusema walqimaru. Kwa hiyo kwa ajili hii kauli ya wanachuoni waliposema au wenye kumili na tamko la kwamba almaisiru ni aamu zaidi kuliko alqimaru, kwa maana alqimaru ni akhasu, hawa ndio wapo zaidi kwenye usawa kwa munasaba wa ile aya ilivyokuja, sababu aya haikubagua. Kwa hiyo ufahamu uliokuwa kuelekea kwenye usawa zaidi ni huu ufahamu wa kauli ya kusema kwamba almaisir ni aamu, kwa maana ni yenye kuenea zaidi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.